Napenda kukaribisha mpendwa msikilizaji wa Neno TV katika kipindi cha leo. Leo tutakuwa na mada inayosema mambo 9 ya muhimu ili kuimarisha mahusiano yako. Mambo 9 ya muhimu ili kuimarisha mahusiano yako. Jambo la kwanza ni kuonesha usikivu wakati mwenzi wako anapoongea. Wako watu ambao hawaoneshi umuhimu wakati wenzi wao wanapoongea nao. Unaweza kumkuta mtu akiendelea kuchati na simu yake wakati mwenzi wake anamsemesha, ama anaangalia TV wakati mwenzi wake anapomsemesha, ama anasoma kitabu wakati mwenzi wake anapomsomesha, au yuko na kompyuta yake anaendelea na kazi zake wakati mwenzake anamsemesha. Namna bora ya kuimarisha mahusiano ni kuonesha usikivu wakati mwenzi wako anapoongea. Jambo la pili ili kuimarisha uhusiano wako ni kujikita katika kuangalia sifa njema za mwenzi wako. Kisha uzitumie sifa hizo kumsifia mara kwa mara. Kuna watu ambao hawatambui mambo mema ambayo wenzi wao wanawatendea katika maisha yao. Hawaonekani kushukuru mambo mema ambayo wenzi wao wanawatendea. Ili kuimarisha mahusiano yako, unaweza kujifunza, kujikita, kuangalia katika sifa njema ama mambo mema ambayo mwenzi wako anakutendea, na kisha unakuwa unamshukuru mara kwa mara kwa mambo hayo mema anayokutendea. Kama anapika chakula kizuri, msifie kwa chakula hicho kizuri anachokupikia. Kama akivaa nguo nzuri anapendeza, basi msifie anapovaa nguo hiyo nzuri na kupendeza. Jikite katika kuangalia sifa njema za mwenzi wako na umsifie kwa sifa hizo mara kwa mara. Jambo la tatu ili kuwa na mahusiano imara ni kueleza mawazo yako ama hisia zako. Kuna wakati katika mahusiano mambo mbalimbali hutokea, na wakati mwingine unalazimika kumwambia mwenzi wako vile unavyojisikia. Inawezekana ni mambo yanayokupa raha, mwambie mwenzi wako kwamba ninapata raha. Mathalan, unaweza ukawa unajisikia vizuri anapokuhagi, unajisikia vizuri anapokumasaji, unajisikia vizuri anapokupapasa, mwambie. Lakini pia kama kuna kitu anachokifanya mwenzi wako na hujisikie vizuri, basi eleza mawazo yako na eleza pia hisia zako. Jambo la nne ni kuepuka kukosoa kosoa. Unajua kwa kawaida mtu hapendi kukosolewa kosolewa. Sasa ili kuifanya mahusiano yako iwe imara na bora, epuka kukosoa kosoa. Kukosoa hata hivyo hakujengi. Epuka kukosoa kosoa. Jambo la tano ili kuimarisha mahusiano yako, ikiwa ni lazima kukosoa, kwa sababu hata hivyo kuna nyakati ambapo kwa kweli mambo yanaonekana yako ndivyo sivyo, basi kabla ya kukosoa tafuta angalau sifa moja njema, kisha kwa hiyo sifa njema umsifie mwenzi wako, na baada ya kumsifia kwa sifa hiyo njema ndipo uongee dosari yake. Unaweza kwa mfano ukasema, ninapenda namna ambavyo unawakaribisha watu nyumbani, ninajisikia vizuri na imani hata nikiwa sipo nyumbani bado watu wanaweza wakajisikia vizuri wakiwa nyumbani. Lakini nilipoingia jikoni nilikuta vyombo havijapangiliwa vizuri. Ingekuwa vizuri kama vile vyombo pia vinawekwa vizuri ili wageni hata wakija waone mambo yamekaa vizuri kwa mpangilio wake. Jambo lingine ni kumsikiliza ili kumwelewa. Kuna watu ambao hawasikilizi ili kuelewa wenzi wao wanapoongea, bali wanasikiliza ili kuhukumu. Ikiwa unahitaji kuimarisha mahusiano yako na mwenzi wako, hakikisha kwamba unaposikiliza, sikiliza ili kuelewa, usisikilize ili kuhukumu ama kutafuta kasoro. Jambo la saba, Onesha ulikuwa unamfuatilia kwa kurudia kwa ufupi alichokuwa anaongea. Endapo mwenzi wako alikuwa anaongea na wewe ulikuwa unamsikiliza, anapokuwa amemaliza, anapotoa nafasi ya wewe kuongea, basi anza kwanza kwa kufanya ufupisho wa kile alichokuwa anakiongea, kuonesha kwamba ulikuwa unamfuatilia. Jambo la nane ni kuepuka kumlaumu mwenzi wako. Badala yake tafuta ufumbuzi wa pamoja. Kama kuna jambo haliendi vizuri, badala ya kumlaumu, mshirikishe katika kutafuta ufumbuzi. Na jambo la mwisho, jambo la tisa, tafuta ushauri kama unaona wewe na mwenzi wako hamwezi kutatua jambo fulani. Kuna mambo yanayotokea katika maisha ambayo kwa kweli inahitaji kupata ushauri kutoka kwa watu wengine. Unaweza kutafuta ushauri kutoka kwa kiongozi wa imani kama jambo hilo linahusiana na mambo ya maadili, au unaweza ukatafuta ushauri kwa mtaalamu wa afya kama jambo hilo linahusiana na mambo ya afya. Hata hivyo, katika maeneo mengine wako wataalamu waliobobea katika kutoa ushauri. Basi unapokuwa na jambo ambalo unaamini kabisa ninyi hamwezi mkalitatua, basi tafuta mtu ambaye unaweza kumeleza na akakupatia ushauri wa jinsi ya kufanya. Nikushukuru sana kwa kunisikiliza, nikukaribishe wakati mwingine. Mungu akubariki sana.